Pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza na kukupatia maarifa yatakayokufanya wewe uweze kufikiri kama mwana wa Mungu ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo basi ni muhimu sana wewe ukajenga imani yako na kuimarisha imani yako. Na imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa ujumbe unaomhusu Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, basi inabidi uwe mwanafunzi wa Kristo. Na ndio maana basi mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa makususi kwa ajili ya kukusaidia wewe uwe mwanafunzi wa Kristo anayejitambua. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kuweza kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli kupitia radio, lakini pia kufuatilia kwenye Facebook, kwenye YouTube pamoja na podcast Uzima Time Podcast. Kazi yenu ni njema, hakika uaminifu wenu unaonekana. Lakini pia asante kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakishiriki katika kufanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa Neema na Kweli, kwa ajili ya sisi tunaokuandalia na kuletea vipindi hivi. Msichoke kutuombea, endeleeni kusimama pamoja nasi katika maombi. Kila jambo linafanikiwa kwa kupitia maombi. Nashukuru pia kwa ajili ya wale ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli na wamekuwa wakitimiza maamuzi yao hayo kwa kutoa contribution, kwa kutoa changizo zao ama kupartner sadaka zao. Nasema asante kwa ajili ya hilo na kazi yenu ni njema. Na kwa wale ambao hamjafanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli, kwani usifanye maamuzi leo hii? Kama wewe umekuwa unasikiliza vipindi vya Neema kila siku unavifuatilia, na kila unaposikiliza unajifunza, unapata kitu, ni uthibitisho tosha kwamba wewe unatakiwa kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Hivyo naamini leo utafanya maamuzi hayo. Basi moja kwa moja tuendelee na somo letu linalosema Neema, msingi imara wa wokovu. Na bila kupoteza, sio kupoteza wakati, lakini niseme bila kuzunguka, nataka moja kwa moja tuende kwenye Wakolosai mlango wa pili. Wakolosai mlango wa pili na mstari ule wa 6 na wa 7. Sasa kabla hatujasoma, nikumbushe tu kwamba anasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Waefeso 2:8 anasema hii ni zawadi kutoka kwa Mungu na wala haitokani na matendo mema ya mtu yeyote. Anasema wala haitokani na juhudi binafsi ya mtu yeyote. Okay. Hiyo ni moja. Lakini pia tukaona kwamba katika Yohana 1:17 anasema Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, ama ilitolewa kwa mkono wa Musa, na neema na kweli zilikuja kwa njia ya Yesu Kristo, ama zilikuja kupitia Yesu Kristo. Na nikakwambia katika vipindi viwili vilivyopita kwamba neema ni Kristo na Kristo ni neema. Kwamba huwezi ukasema unamkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako alafu ukasema sitaki neema. Huwezi tenganisha hawa wawili. Na pia huwezi ukachanganyisha system mbili. Huwezi ukachanganyisha neema na torati, ama neema na juhudi binafsi. Either ni neema moja kwa moja ama torati moja kwa moja. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Okay, ngoja nikupeleke mahali nikakuonyesha hili jambo. Twende kwenye, ama ngoja tutie macho kwanza mistari miwili. Oh, hallelujah. Twende kwenye Yohana kwanza, Yohana 1:17. Tutarudi kwenye Wakolosai, don't worry. Anasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Torati kupitia Musa, neema na kweli kupitia Yesu Kristo. Okay. Kwa hiyo huwezi ukamix, huwezi ukachanganya neema na torati. Haiwezekani. Twende kwenye Warumi 11 nikakuonyesha. Warumi mlango wa 11. Alafu anasema tuanze mstari wa kwanza ili uweze kupata maudhui context. Anasema basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake, yani kwa maana ya Israeli? Anasema hasha, kwa kuwa mimi nami ni Muisraeli, mmoja wa wazao wa Abrahamu, mtu wa kabila ya Benyamini. Anasema Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea awali.
Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi alivyowashtaki Waisraeli mbele za Mungu? Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wananitafuta roho yangu. Lakini ile jawabu ya Mungu yamwambiaje? Anasema, nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali. 5. Basi ni vivi hivi wakati huu wa sasa yako mabaki waliochaguliwa kwa neema. Lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena, au hapo neema isingekuwa neema. Unasikia hiyo? Sasa ngoja nisome kwenye huu mstari wa 6 huu. Ngoja nisome kwenye tafsiri tofauti tofauti. Tafsiri ya neno anasema hivi: lakini ikiwa wamechaguliwa kwa neema, si tena kwa msingi wa matendo. Kama ingekuwa kwa matendo, neema isingekuwa neema tena. Kwa hiyo anasema kama wokovu umeupata kwa neema, then maana yake sio kwa matendo. Na kama ingekuwa ni kwa matendo, then neema sio neema tena. Kwa lugha ya Kiingereza King James anasema hivi: and if by grace, then it is no longer of works. Otherwise grace is no longer grace. But if it is of works, it is no longer grace. Otherwise works is no longer works. Anasema kama ni kwa neema, then sio kwa matendo. Vinginevyo neema isingekuwa neema. Na ikiwa unapata uhusiano na Mungu kwa matendo, kwa juhudi binafsi, then haiwi tena kwa neema. Vinginevyo juhudi binafsi inakuwa sio juhudi binafsi. Anasemaje? Anasema uwezo ukamix, uwezo ukachanganya. Either neema peke yake ambaye ni Yesu Kristo unamtegemea, ama utegemee torati, sheria, juhudi zako peke yako, nguvu zako, mwenendo wako, msuli wako mwenyewe. Huwezi ukamix ukasema namchanganya neema kidogo nachanganya na sheria kidogo. Haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Kuna watu walijaribu kufanya hii kitu na haikwenda. Okay, ngoja nikuonyeshe story hii ili uweze kuelewa. Twende kwenye Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango wa 15. Sikia hii kitu, anasema hivi. Matendo ya Mitume 15 anza mstari wa kwanza. Anasema wakashuka watu waliotokea Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. See, kwenye Torati ilivyokuwa ikisema, ilikuwa inasema kwamba ishara mojawapo ya kwamba wewe unashika agano ambalo Mungu aliwapa wana wa Israeli pale Mlima Sinai, ambalo ni Torati, sheria, amri 10, ilikuwa ni lazima wanaume kutahiriwa. Kwa hiyo wamekuja ndugu kutoka Uyahudi, wanawaambia watu wa mataifa waliokoka kwamba ninyi msipotahiriwa kama desturi ya Musa, mapokeo hayo, kama desturi ya Musa, hamwezi kuokoka. Sawa? Kwa maana mwingine anaambia msipokuwa na matendo mema huwezi kuokoka. Tunaona jinsi inavyofanana na Mafarisayo wa leo hii. Alafu angalia anavyosema mstari wa pili. Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na kwa wazee kwa habari ya swali hilo. Kwa hiyo ikatoka ubishani wa hali ya juu, tifu la hatari. Hawa wanatetea kwamba hakuna, bila matendo, bila juhudi binafsi huwezi kuokoka. Wakina Paulo wanasema no, uokovu ni kwa imani tu ilielekezwa kwa Yesu Kristo na neema yake. Wanasema hakuna hiyo kitu. Kwa hiyo likawa varangati hujawahi kuona. Wakasema unajua nini? Kukata mzizi wa fitna, hebu tutume wawakilishi, twende Yerusalemu tukawafuate mitume, twende kwa kanisa, twende kwa wazee, alafu tusikie watasema nini. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa wanasema kwamba neema lazima umix, lazima uchanganye na matendo ya sheria. Na kina Paulo anasema no, neema ni neema, vinginevyo matendo ni matendo, lakini huwezi kumix. Sasa angalia mstari wa 4, wa 3. Basi wakisafirishwa na kanisa, wakapita kati ya nchi ya Foinike na Samaria, wakitangaza habari za kuongoka kwao mataifa, wakawafurahisha ndugu sana. Walipofika Yerusalemu, wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee. Kanisa, mitume, wazee. Wapi? Yerusalemu, makao makuu, sehemu ambapo kanisa lilianzia. Nao wakawaeleza mambo yote Mungu aliyoyafanya pamoja nao. 5. Lakini nao watu wa lakini huwa hawakosekani, my friend. Lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema, Ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika torati ya Musa. Kwa hawa Mafarisayo walikuwa wameokoka kweli, lakini bado wamekataa kuacha desturi yao, bado wamekataa kuacha mapokeo yao, bado wamekataa kuacha mafundisho ya awali waliokuwa nayo ya torati. Wanasema bwana sawa, wameokoka sawa, hatuna shida, lakini ni lazima kuamuru kushika torati ya Musa. Kumbuka torati ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tumetoka kusoma kwenye Warumi 11, anasema either ni neema neema full ama torati torati full. Huwezi ukamix, huwezi ukasema neema kidogo na torati kidogo. Na hawa Mafarisayo wanachosema kwamba lazima, yes, wokovu ni kwa neema, lakini lazima uishi pia kwa amri 10. Na hichi ndicho kinachofanyika kwenye makanisa leo hii. Ndio maana maisha ya wokovu yamekuwa magumu, ndio maana watu wokovu unawashinda. Na mwisho wa siku tumebakia tuko wanafiki, viongozi tuko wanafiki na washirika wetu wako wanafiki. Wote tunajua kwamba tumechapika, wote tunajua kwamba wokovu umefika mahali maji shingoni, lakini hamna anayesema. Watumishi akikutana na mtumishi mwenzake ambao wanaheshimiana, wanafahamiana, wanajuana, kwa kuwa wako chini ya mfumo wa mapokeo, mfumo wa dini, wanakaa wanaanza kulalamika. Wanalalamika utumishi ulivyo mgumu, wanalalamika wokovu ulivyo mgumu, wanalalamika ilivyo mbaya. Alafu wakija mbele ya watu wanajaribu kuwapa maneno ya matumaini. Washirika nao wakienda kukutana huko chemba kwenye nyumba zao, nao wanalalamika, hii kitu haiendi, hii kitu ni ngumu, hii kitu yani uff, hii kitu ni uff. Alafu wakutana na Huruma Gadi akawaeleza kwamba ni kwa neema, wanaanza kumshambulia, wanasema ni wakuzimu. Yani ni kwamba torati imetubamiza mpaka tumechanganyikiwa, hatujui tunataka kuamini nini, hatujui tunataka nini kwenye maisha. Sasa hawa Mafarisayo wamemwamini Yesu, lakini angalia wanavyosema ule mstari wa 5 tena, lakini baadhi ya madhehebu, hebu sema madhehebu rafiki hapo ulipo, madhehebu, si chimbuko la madhehebu ni torati, sio message ya Kristo. Message ya Kristo haizai makanisa, madhehebu. Torati ndio inasababisha madhehebu. Lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema, ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika torati ya Musa. Ni lazima watu waliookoka wafuate amri 10. Ni lazima, sio hiari, ni lazima, wanasema. Kama vile ambavyo leo kwenye makanisa yote, I don't care whether ni ya Kipentekoste, either ni ya Kievangeliko, wanasema ni lazima amri 10. Wanasema ni lazima, hamna cha neema hapa. Kwa nini? Hawaamini kama Roho wa Yesu Kristo anaweza akamwezesha Mkristo akaishi maisha ya haki, utakatifu, utauwa. Hawaamini, wanaamini kwenye juhudi zao wenyewe. Hawataki kabisa kusikia. Na ndicho kilichotokea hapa mwanzo wa kanisa kabisa. Sasa ngoja tuone mitume walitatua vipi tatizo, alafu tuone kama tunaweza tukajifunza kitu kwao. Mstari wa 6, mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo. Na baada ya hoja nyingi, Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Kwa watu wa mataifa ni watu ambao sio Waisraeli kwa jinsi ya mwilini. 8, na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. Wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Kumbuka huko nyuma nilishakufundisha kitu rafiki, kwamba mioyo inasafishwa kwa imani, sio kwa maombi ya rehema wala Zaburi ya 51. Ni imani kwa Yesu Kristo, ni neno la Kristo ndio linalokusafisha. Yesu anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Okay. Anasema mstari wa 9, wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Sasa sikia mstari wa 10, basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi? Kumbuka nilikwambia kwenye Wagalatia 4 anazungumzia torati ni utumwa. Akasema Kristo alikuja akazaliwa na mwanamke aliyeko chini ya sheria ili atukomboe sisi kutoka katika nini? Katika torati. Kwa hiyo kukaa chini ya torati, sheria amri 10 ni utumwa. Sio mimi nasema, neno linasema. Na hapa Petro anarudia kitu hicho hicho. Anasema kuwaambia watu wa mataifa waliookoka, waliomwamini Yesu Kristo kwamba waendelee kukaa chini ya torati, chini ya sheria, ni kuwavesha kongwa la utumwa. Kongwa. Okay, sikia hii. Anasema basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi? Shika hilo neno kongwa, tutalirudia. Juu ya wanafunzi.
ambao baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua. Petro mwenyewe ambaye ni Myahudi original anasema sisi hapa Wayahudi Torati, sheria ya Musa imetushinda. Alafu anasema baba zetu wenyewe waliopewa Torati mlima Sinai nao iliwashinda. Alafu mnakuja kuwaambia watu ambao sio Wayahudi, sio Waisraeli kwa jinsi ya mwili, washike kitu ambacho sisi wenyewe kilitushinda. Vipi? Mbona mnamjaribu Mungu? Anasema kuambia watu waishi kwa kufuata amri 10, kufuata sheria, kufuata Torati, anasema ni kumjaribu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu watavunja, hawa watu hawana uwezo wa kutimiza sheria za Mungu. Huo ubavu hawana. Ukutana na mtu yeyote anakuambia kwamba ana uwezo wa kutimiza sheria za Mungu, huyo mtu ni mnafiki, ni muongo na anastahili jehanamu ya moto. Na ukitaka kujua kwamba anajua hawezi, ndio maana kabla ya kulala lazima aombe msamaha wa dhambi zake alizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Huyu mtu aishi kwa imani, na nafsi yake na dhamiri yake namshuhudia kwamba wewe huna ubavu wa kutunza amri 10 za Mungu, sheria zote huwezi. Na kila mtu alidai kwamba ana uwezo wa kutunza sheria, tuanze tu na amri 10. Kila mtu alidai anaweza kutunza amri 10, alivunja. Hakuna mwenye ubavu. Na ndio maana kanisa linajua, ndio maana wanapiga maombi ya toba, sala ya toba kabla ya kulala, kabla ya kuanza ibada, kabla ya kulala, kwa sababu wanajua. Na wanajua bala sasa wakubali, alafu wageukie imani kwa Yesu Kristo, waanze kumtegemea Yesu Kristo kuwa na uhusiano na Mungu. Kwa sababu ya kiburi na majivuno wanakataa. Na ndicho kilichokuta katika hili kanisa. Sasa kile mstari wa 10 anasema, basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua. Kwa hiyo Petro anasema sisi Torati ilitushinda, baba zetu iliwashinda, amri 10 zilitushinda sisi wenyewe na baba zetu imewashinda. Anasema kuwaambia wanafunzi hawa waanze kuishi kwa kufuata amri 10 sheria, anasema ni kumjaribu Mungu. Ni kumjaribu Mungu. Na tunafahamu watoto waliomjaribu Mungu jangwani, Mungu alituma nyoka za moto wakang'atwa wakauawa wakafa. Ndio maana makanisa ambayo yanalazimisha watu kushika Torati, kushika sheria na kuwaparura, hayo makanisa yamejaa umaskini, yamejaa magonjwa, yamejaa makandamizo, kila siku ni kutoana pepo. Ni kwa sababu ya kiburi. Kwa sababu gani? Wamemjaribu Mungu. Kwa kama Mungu alivyotuma nyoka za moto, ndo maisha yao yanakuwa hivyo hivyo. Sasa sikia 11. Anasema bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema, ama tunaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. Tunaamini kwamba tunaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. Kwa hiyo neema na torati hatumiksi. Anasema basi mkutano wote wakanyamaza, wakawasikiliza Barnaba na Paulo wakiwapasha habari za ishara na maajabu ambayo Mungu aliyafanya kwa ujumbe wao katika mataifa. Na hao walipokwisha kunyamaza, Yakobo akajibu akisema, ndugu zangu. Sasa Yakobo ni mdogo wake na Yesu, na Yakobo huyu ni mtaalamu wa sheria, ni Farisayo original. Mtaalamu wa sheria, mwandishi wa sheria huyu. Anasema na hao walipokwisha kunyamaza, Yakobo akajibu akisema, ndugu zangu nisikilizeni. Simeoni ametueleza jinsi Mungu hapo kwanza alivyowaangalia mataifa ili achague watu katika hao kwa ajili ya jina lake. Kwa nilikueleza tangu mwanzo, mimi na wewe tumechaguliwa kwa ajili ya jina la Mungu. Sisi hatujaitwa kwa sababu ya makusudi yetu sisi wala mapenzi yetu sisi. Tumeitwa sawasawa na kusudi la Mungu, sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tumeitwa kwa mwito mtakatifu tuwe watu wa Mungu, watu wanaoitwa kwa jina lake. Anaendelea anasema hivi, na maneno ya manabii yanapatana na hayo kama ilivyoandikwa, baada ya mambo haya nitarejea, nami nitajenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka, nitajenga tena maanguko yake, nami nitaisimamisha, ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana, na mataifa yote ambao jina langu limetajwa kwao, asema Bwana ajulishaye hayo tangu milele. Anasema kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, huyu ni Yakobo, tusiwataabishe wale waliomgeukia Mungu katika mataifa. Kwa anasema tusiwataabishe kufanya nini? Kwa kuwalazimisha kufuata torati ya Musa. Tusiwataabishe. You see? Tusiwataabishe. Anasema bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu. Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husoma kila sabato katika masinagogi.
Basi ikawapendeza mitume na wazee wa kanisa lote kuwachagua watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba, nao ni hawa: Yuda aliyeitwa Barnaba na Sila, Barsaba na Sila, waliokuwa watu wakuu katika ndugu, wakaandika hivi na kupeleka kwa mikono yao. Mitume na ndugu wazee kwa ndugu zetu walioko Antiokia na Shamu na Kilikia, walio wa mataifa, salamu. Kwa kuwa tumesikia ya kwamba watu waliotoka kwetu wamewasumbua kwa maneno yao, wakiwapotosha roho zenu. Kwa hiyo kuwaambia watu kuishi kwa Torati, sheria, amri kumi ni kuwapotosha, wakiwapotosha roho zenu, ambao sisi hatukuwaagiza. Sisi tumeona vema, hali tumepatana kwa moyo mmoja, kuwachagua watu na kuwapeleka kwenu pamoja na wapendwa wetu Barnaba na Paulo, watu waliohatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema basi tumewatuma Yuda na Sila, watakaowaambia wenyewe maneno hayo hayo kwa vinywa vyao, kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi. Kwa hiyo anasema hichi tunachokiandika sio sisi mitume na wazee tu, lakini pia na Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu ameshiriki. Anasema kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo ya lazima, yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, na damu na nyama zilizosongolewa na uasherati. Mkijizuia na hayo mtafanya vema wasalamu. Kuisha, imeisha. You see, imeisha. Hayo mengine no, imeisha, simple. Kwa nini? Kwa sababu ni imani kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo jiepusheni na ibada ya sanamu, jiepusheni na usherati, jiepusheni na mambo yaliyo nini, nyama, vyakula vilivyotolewa kwa nini, kwa miungu mingine, kwenye matambiko, period. Baada ya hapo ishi maisha ya Ukristo. Mruhusu Roho wa Kristo aliyoko ndani mwako kupitia neema ya Yesu Kristo aweze kukuwezesha wewe uweze kuishi maisha ya ushindi. Si. Sasa wengi wakisikia hivyo wanapanic, wanasema vipi kuhusu dhambi? Vipi kuhusu dhambi? Ngoja nikuonyeshe neema inafanya mambo mawili makubwa, alafu tutaendelea nayo kesho ama wiki ijayo. Twende Tito kwanza. Unasema ulisema lakini nani Wakolosai, najua tuna wiki ijayo, kwani una shida gani? Tito 2:11 anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha. Kwa hiyo neema iliyotuokoa, neema hiyo hiyo inatufundisha, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Tamaa za kidunia nini? Tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Sasa anasema neema inatufundisha kukataa mabaya na tamaa za dunia, lakini sio tu kwamba inatufundisha, lakini pia inatuwezesha. Twende kwenye Warumi 6. Warumi 6:14. Anasema hivi: kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Kwa hiyo sio tu kwamba neema inatufundisha kuishi maisha, kukataa tamaa za dunia na kukataa uchafu, lakini pia inatuwezesha kuishi maisha ya kitaua, kuishi maisha ya haki, kuishi maisha ya utakatifu. Anasema dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamko chini ya sheria bali mko chini ya neema. Kwa hiyo neema inakupa nguvu kuishi katika nini? Katika utakatifu. Nasema lakini muona mtu anaishi maisha ya ovyo, huyo ameponyoka, amejitenga na neema ya Mungu. Kama uko kwenye neema ya Mungu inakuwezesha kushinda dhambi. Ndio maana tuna preach, tunahubiri kwa nguvu zote kabisa. Tunahitaji, wewe unahitaji neema kila siku, mimi nahitaji neema kila siku. Nje ya neema unalikoroga na mimi nalikoroga. Na kwa kuwa hatutaki kukoroga, turudi kwenye neema ya nani? Neema ya Yesu Kristo. Mwambie mwenzio neema ya Yesu Kristo ndio mpango mzima. Tukirudi tutamalizia.
Baada ya hayo mapumziko mafupi, unasema du, mimi nataka neema ya Yesu Kristo kwa kuwa ndio mpango mzima. Hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo yatoke katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mwezeshaji, mstawishaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Hakika Roho ana uwezo wa kukumilikisha urithi wako miongoni mwa watakatifu walio katika nuru. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tufurahi pamoja na wewe. Otherwise, jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.